Alright, welcome again to another tutorial of the topic probabilities. So in this tutorial we're going to learn about continuous random variables, probability distribution of continuous random variables, and the probability density functions. So what are continuous random variables? Continuous random variable is a type of variable that can take an infinite number of values within a given range. Okay, for example, the height of a human being, eh? Yani urefu wa mwanadamu yoyote is any number between 62.8 cm na 272 cm. Yani mwanadamu mfupi zaidi kutokea duniani alikuwa na urefu sentimita 62.8 na mrefu zaidi alikuwa na urefu sentimita 272. So katikati ya hizi mbili ndo urefu wa mtu yoyote utakuwepo hapo. Sasa hapa katikati kuna namba nyingi sana, infinite. There's so many. Kuna 62.81, 62.811. You can see zipo nyingi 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 nyingi. So the height of Juma can be one among these infinite number of values between 62.8 and 272. So hizi ukishakuwa na a range, ukishakuwa na a range kama hii, alafu katikati kuna infinite number of values, hiyo ndo tunaita continuous random variables. Ni tofauti na discrete ambapo values zipo chache, moja moja unaweza ukazihesabu, they can be counted. Lakini kwenye continuous random variables there are so many values, so many values you can't count them. So many values within a range. Another example of continuous random variable will be, for example, the weight of your smartphone. The weight of your smartphone. So the weight of your smartphone is going to be anything, any value between 100 grams and 250 grams. So in between here, there are so many values. One among these is the weight of your smartphone, the one you're using to watch this video. So here ndo continuous random variables. So let's do this example. Example 1 anasemaje? Anasema, which of the following are the examples of continuous random variables? So let's see. A, the number of people in a suburb. Hapana, kwa sababu idadi ya watu unaweza ukaihesabu tu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ukafika, si ndio? Kwa hiyo hii no. The weight of a certain family of wild animals. Hii yes. Okay, kwa sababu mfano let's say uzito wa simba, kutakuwa na range, si ndio? Alafu katikati kutakuwa na infinite number of values. So B, yes, B is a continuous random variable. Okay, C, the set of all natural numbers. Hapana. Okay, natural numbers ni discrete, 1, 2, 3, 4, achana nazo, discrete. The temperate measures at high altitudes. Joto kule mlimani kule juu, si ndio? Linakuwa kuna range alafu kuna infinite values, can be any value. D, yes, D is a continuous random variable. The collection of all trees in a forest, no, you can easily count the trees in a forest. The size of paces made by a walking man, yani mtu akitembea, si unajua zile hatua anaziacha chini, eh? Sasa size ya zile hatua, eh? You see, so there are so many values for that. So within a range, si ndio? So F is also a continuous random variable. The number of paces made by a working man, no, you can easily count this. So continuous random variables, they are not discrete and they cannot be counted. There are infinite many values within a range. Kwa hiyo for this example now, the weight of a certain family of wild animals, the temperature measures at high altitude, na the size of paces made by a walking man, ndo nini? Ndo continuous random variables. Yeah, this is example 1. So hiyo ndo kuhusu continuous random variables. Let's see now the probability distribution of a continuous random variable. Okay, nataka kutengeneza probability distribution. So probability distribution of a continuous random variable is going to describe how the values of the variable are distributed over a range. Si nisema kwamba kuna range, kwa mfano ile 100 gram, ile weight of smartphone, eh. So how hizi value katikati ziko distributed, ndo probability distribution of a continuous random variable. So kwa mfano we can use this graph hapa. Let's tuchukue smartphone nyingi, si ndio, tupime uzito wake.
Okay, you can see uzito utakuwa between 100 gram and 250 gram. So you see hii nimetengeneza kama histogram, kama bar graph ile ya kwenye statistics ile hivi. Kasoro tu ni kwamba hapa bar zangu ni nyembamba. So kila bar hapa itakuwa inawakilisha a range of nini? Of weight. Kwa mfano 100.1 mpaka 100.2 grams, ndio? So seme hii bar ya kwanza hii. So the number of smartphone ambazo weight yake ipo katikati hapa ndo hii bar inaonyesha. The number of smartphone ambapo weight yake let's say ipo katikati hapa ndo hii bar ya pili inaonyesha, si ndio? So you see this is the probability distribution of continuous random variable. This is a what? Is a probability distribution of a continuous random variable. So I say each bar here will present the number of smartphones within a specific interval, a specific interval, a specific range. Sasa for hatufanyi for one exact kwa sababu there are so many. Hatufanyi for one exact weight kwa sababu there are so many weight. Hauwezi ukafanya for one exact weight. That is why hapa nimesema each bar represents an interval. Hauwezi ukasema labda hii bar represent 200.1. Huwezi fanya hivi. Lazima utumie interval kwa sababu ziko nyingi sana, ziko nyingi. Hapa katikati there are so many infinite number of values. So each bar will represent a specific interval. By the way, sasa what I want to say ni hiki. For a continuous random variable, the probability of an exact value is zero. Kwa mfano ningesema nichukue probability ya ile 100.1 ni nini? Ni zero. Au probability labda tuseme ya 200 peke yake ni zero. So do you know why is this? Why is the probability of any exact value in a continuous random variable is zero? So kipindi tunasoma kuhusu discrete random variable tulisema the sum of all probabilities in a probability distribution is 1, si ndio? Tukasema kwa mfano sasa tuseme kwa head na tail probability manake ni 0.5 na 0.5. You can see hapa 0.5 jumlisha 0.5 ni nini? Ni 1. Au ukiwa na probability distribution kama hii, si ndio? 0.25, 0.25, 0.25, si ndio? Manake you can see ukichukua huyu jumlisha huyu jumlisha huyu jumlisha huyu, hii ilikuwa ni for discrete hii, si ndio? You can see unapata nini? Unapata 1. Sasa for continuous random variables, si ndio? So unaona for discrete mfano hapa ziko 4, hapa ziko 2. For continuous ziko nyingi mno, ziko infinite. Kwa hiyo sasa kwa mfano nikitaka kupata moja hapa, si ndio? Si 1 over 4, eh? Yes. Nikitaka kupata moja hapa ni 1 over 2. Hii ni for equally likely, eh? Sasa for continuous imagine hapa namba ziko nyingi. Maana nichukue 1 over nini? Infinity. Unapata approximately equal to nini? To 0. Ndio maana tunasema the probability of one value, exact value ni nini? Ni 0, because hiyo ndo concept yani. Kwa sababu kunakuwa na infinite number of values, so many values, okay? So value moja peke yake, okay? Probability yake itakuwa approximately equal to 0. Au unaweza kusema itakuwa 0.000000000 ngapi? Sasa ehe. So the probability that someone height, kwa mfano tusema human height na range between 62.8 centimeter mpaka 272 centimeter. So the probability that someone height is exactly 170 centimeter ni nini? Ni 0. So sasa you see this one is a probability distribution, si ndio? Okay, each bar represents the number of smartphone for a particular interval of weight, si ndio? Hii tulisema ni probability distribution. Sasa kuna kitu tunakiita probability density function. Unaona hapa kwenye probability distribution naweza nikatengeneza, I can deduce a relation. Say hapa there's some notes anasema if a relation can be deduced when the measures taken. Sawa? A relation can be deduced. See sasa jinsi ninavyo deduce a relation, eh? You can see if I draw a curve kama hivi, si ndio? Kama hivi hivi, si ndio? Let's say hiyo curve sasa nije niweke kwenye graph yake huku. Okay, sitaipatia exactly, I'm sorry about that. Hii hapa, si ndio? Ile curve ya pale nimejaribu kuihamisha hapa. You see this curve, eh?
So huku ni number of smartphone, huku ni weight. Sasa futa hapa number of smartphone, futa number of smartphone, futa weight. Hapa tuweke y, hapa tuweke x. So hii itakuwa ni nini? Hii itakuwa ni function of x, si ndio? So nasema if a relation can be deduced, topic ya kwanza form 3 inaitwa relation, topic ya pili inaitwa nini? Function. So a function is a relation. Tulisoma form 3 hiyo. A function is a relation. So we have deduced the relation. You see this relation sasa, au this function niseme f of x, ndo tunahitaji, tunaita probability density function. Probability density function. So hii f of x ndo inaitwa probability density function. So hii probability density function inatupa nini? Inatupa the relative likelihood of the random variable at different value. You see, nisema probability of one exact value ni 0, si ndio? Lakini hii sasa f of x, si ndio? Nikiweka hapa a particular value x, sipati probability, napata relative likelihood au density, si ndio? Yani how likely is this variable x, any, let's say x is equal to ile 100.1. How likely is 100.1 to occur compared to others? You see, it's a relative. So the probability density function will give me the relative likelihood of a particular variable. How likely, nikiweka hapa labda x sana 200, how likely is 200, f of x tanipa how likely is 200 to occur compared to others, 100.1 na nyingine. Sawa, it doesn't give me the probability, it gives me the relative likelihood. Remember, probability of one exact value tusema ni 0. So hii probability density, hii neno probability density, okay, how, yani what density, the word density up, sijui nisemaje. Nasema probability density function. So it gives you the probability density ambayo ndio hiyo relative likelihood, not the actual probability. So kuna tofauti kati ya relative likelihood na actual probability. So the probability density function gives you the relative likelihood, not the actual probability. The actual probability for one exact value tumesema ni 0. So kwenye continuous random variable probability inakuwa inatafutwa in terms of interval kama hivi. Okay, we shall see this in the next tutorial. But what I wanted to say ni kwamba the probability density function only gives you the relative likelihood, which is not the actual probability. This relative likelihood refers to how likely one outcome is compared to another. So in the next tutorial now we shall learn how to use probability density function, kwa kifupi pia inaitwa PDF, nikiandika kwa herufi kubwa au kwa herufi ndogo, ambayo ndio hii f of x, ndio. In the next tutorial tutakuja kujua jinsi ya kutumia probability density function kutafuta hii probability across ranges. Let me say see you in the next tutorial.